Vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Leo nimekusogezea mastori ambayo yana make headline sana katika mitandao ya kijamii, na story yenyewe si ingine, inamuhusu mdada Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake ambaye ameweza kushindwa kabisa kujizuia na kumwandikia caption mama yake, caption tamu sana. Ndio maana unaambiwa nani kama mama. Alafu siku zote ukiwa mzazi ukawa unafanya kitu kizuri kwa mwanao, ataona tu umuhimu wako, yani hata iweje lazima ataona umuhimu wako na ataendelea kuappreciate kitu ambacho wewe unakifanya. Huyu ni Lilki ambaye ameweza kumwandikia mama yake kitu ambacho no one has ever done. Hamna mtoto mwingine wa Zari the Boss Lady ambaye ameweza kuandika hivyo. Ni kwa ajili pia watoto wengi ambao Zari the Boss Lady anao ni wadogo bado, lakini huyu akiwa mmoja kati ya watoto na akiwakilisha watoto wenzia ambao mwanadada Zari the Boss Lady anawamiliki watoto wake wale watano. Tukimzungumzia Tiffah, kuna Nilani, kuna watoto wengine watatu ambao aliachiwa na aliyewahi kuwa bwana wake. Tunamzungumzia hayati Ivan ambaye alimfanya mdada huyu hapa akaonekana mwanamke ambaye anaheshimika katikati ya wanawake wengi sana. Ameona warembo wengi sana mkaka yule, alikuwa anayo doo ndefu sana, lakini akaamua kumchagua Zari the Boss Lady maana aliamini ndiye mwanamke pekee ambaye ataweza kuwalelea watoto wake hata akiondoka katika hii dunia, bado yule mwanamama ataendelea kuheshimu watoto na kuwa treat watoto vizuri, hata kuwa yule mwanamke ambaye anawapotezea watoto na kula luxury. Hapana. Mwanadada Zari the Boss Lady amekuwa akiheshimika sana jinsi anavyolelea watoto, watu wanakuwa so proud anavyowatreat watoto, kuwafundisha kwamba kuna maisha ya leo, kesho na kesho kutwa. Leo naweza nikawa ninazo, lakini kesho naweza nikose, na nikiwa nazo na share na wengine. Amewafundisha watoto vitu vingi sana vizuri, na upendo ndicho kitu cha muhimu ambacho huwa mdada Zari the Boss Lady anasisitizaga kwa watoto wake. Mwanamke mwingine anaweza kaa amezaa na wanaume labda watatu, alafu watoto hao akawaweka kila mmoja kwenye klasi yake. Yaani yule ambaye baba yake anazo anamweka kwenye klasi yake, yule ambaye hana klasi yake, yaani kila mmoja anakaa kwenye klasi yake. Lakini mdada Zari yeye haangalii hivyo, ameweka watoto wake wote kwenye level moja na anataka wapendane, na ni kweli watoto wanapendana. Ni vigumu sana kuwaweka watoto wakajichanganya sehemu moja, lakini yeye Zari the Boss Lady amehakikisha kabisa anawaweka wote watano na wanachanganyika, nikimaanisha watoto wa Diamond Platnumz pamoja na aliyewahi kuwa mume wake ambaye ni marehemu sasa hivi Ivan. Watoto wale pale wanaenjoy sana kuwa na mama kama Zari. Zari ni mwanamke ambaye anafanya issue zake nyingi sana hapa town, mwanamke mwenye pesa zake, hamna mtu anayebisha kwa hilo. Business woman ambaye anajitambua kitu anachokifanya, na ni mwanamke ambaye ana mishemishe nyingi sana hapa mjini, lakini moja kati ya kitu ambacho hakisahau ni familia. Unajua ni kweli unaweza kuwa una cheo sana, ingawa wanawake wa siku hizi bana wakimiliki tu vihela vidogo vinawapa kiburi, mtu anasahau kabisa na familia, anamdharau mume wake, yani anasahau kabisa kila kitu, anajikumbuka tu yeye hapo. Lakini dada Zari vyote vile alivyonavyo yeye, akifika bana katika familia yake, yeye ni mama, na ndicho kitu ambacho mwanamke unatakiwa uhakikishe kwamba unakijali. Yani wewe vile ambavyo unaonekana uko nje, yani heshima unayopewa uko nje, ukifika kwenye familia yako unaivua. Yani hata kama unasalimiwa uko nje, yani wewe ni nani? Wewe ukifika kwenye familia wewe ni mama, alafu uko chini ya mume wako, na pia watoto wanakuona kama mama, wanatakiwa uwalee vizuri, waheshimu watoto na wao pia waweze kukuheshimu kwa ile heshima ambayo wanatakiwa kukupa kama mama, si uwadharau ama uwatesetese, no, uwekee tu sijui hela bana kaleni. Hapana, pesa haiwezi kusaidia chochote, lakini ukiwalea wale watoto vizuri alafu ukaonyesha umuhimu wa maisha, jinsi gani ya kuishi na watu, wanakuja kuwa watu wazuri sana. Mimi nakufungukia na kile ambacho mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni mkubwa kati ya watoto wote ambao yeye amejaliwa na Mwenyezi Mungu, huyu ndiye alikuwa mkubwa kuliko wote. Anajulikana kama Lilki Isbae, anajiwakilisha hivyo katika akaunti ya Instagram. Aliweza kufunguka katika ile siku ya mama yake, akaweza kufunguka na kuandika kitu ambacho ni cha kihisia zaidi, na akaonyesha ni jinsi gani ambavyo anamjali sana mama yake na kumpenda zaidi. Akaandika, akafunguka, akamuishi mama kwanza happy birthday jamani, alafu akaweza kuandika maneno marefu sana ya kihisia ambayo moja kwa moja ameyadedicate kwa mama yake na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo mama yake anawajali, na yeye akaweza kuweka in public kila mtu ajue jamani kwamba Zari ni kweli, yani alivyo mzuri vile yuko swafi salama, ndivyo na roho yake ilivyo. Yani roho yake swafi, hataki matatizo, anavyojali jamii, anavyokuja huku TZ, akienda nchi zingine, anavyojali jamii ya Pale ambapo anakuwa amestiki kwa wakati ule pale, basi ndivyo hivyo nyumbani anavyofanya pia kwa watoto wake na watu wengine ambao wanamzunguka. Zari the Boss Lady aliweza kuandikiwa haya na mtoto wake Lil Kiss Bae, akafunguka akaandika, "The truth is mommy, you do give the best hugs, kisses, heady scratches, back rubs, care and support. You are the most beautiful, graceful and wonderful woman in the world. Daddy was blessed to have met you, and your children all know we owe you everything. A day does not go by that I don't appreciate everything you've done for us. Happy birthday, I love you." Na maneno haya hapa mi nataka nikusogezeni kuambie sasa ni jinsi gani ambavyo mtoto huyu alimaanisha kumwandikia mama yake hayo hapo. Tafsiri ya posti ambayo mtoto wa Zari ameiandika hiyo Lil Kiss Bae ambayo nimekusogezea inamaanisha hivi: ukweli ni kwamba mama unatoa kumbatio bora dunia nzima, na pia busu zako, kukuna kichwa na kukuna mgongo, kutujali na pia huduma wako ni bora duniani kote. Mama, wewe ndo mwanamke mzuri zaidi, mwenye neema zaidi duniani kote. Baba yetu alikuwa kabarikiwa sana kuweza kukutana na wewe, na sisi watoto wako tunajua kwamba tuna deni kubwa kwako kwa kila kitu unachotufanyia. Hakuna siku inayopita nikakosa kuthamini na kushukuru kwa yote uliotufanyia. Happy birthday mama, nakupenda sana jamani. Maisha marefu kwa mama yake. Ndivyo aliweza kuishi na ndiyo yote ambayo aliandika kwa mama yake, akionyesha kabisa ni jinsi gani anatamani mama yake Mwenyezi Mungu ambarikie maisha buku na zaidi, yani maisha mengi sana ambayo yatamfanya yeye aweze kufurahia kumuona mama yake bado katika ulimwengu huu, na mama yao aweze kufurahia yale matunda ambayo ameyapanda sasa hivi kwa watoto wale. Ni kitu cha kipekee sana, unapata mtoto anaelewa kila kitu unachokifanya, na hii inadhihirisha kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anajali sana watoto wake, si kwa sababu tu tunaonaga kwenye Instagram, kwenye social media mbalimbali, hapana. Sasa uhalisia wa yale yote ambayo tunayaona yamewekwa hadharani kabisa, na mwanae mwenyewe amefunguka, si kwamba kafosiwa, no, kaandika peke yake jinsi anavyofeel. Jamani, amemuishi mama yake, ni anamkubali kinomanoma, akaona na yeye jamani afunguke, andike kile ambacho anajua ya kwamba mama yake anakifanya kwao, jinsi mama yake anavyowajali, anavyowalea, kila kitu anachowapatia sapoti. Na ni kweli hamna kumbatio zuri kama la mama katika hii dunia. Na mama pale ambapo anakupa pole ama hongera huwa inatoka kabisa kwenye moyo wake. Hamna mama ambaye hampendi mwanaye wala hamjali. Na ndivyo ambavyo mtoto huyu naye amefunguka kwa kuonyesha upendo na jinsi wanavyotamani kuishi na mama yao milele. Yaani ingekuwa kuna uwezekano wa kuishi wewe na yule mtu ambaye unampenda milele na milele, basi huyu yeye ameamua kabisa mama yao aongezewe miaka buku na zaidi, ili aweze kuona mafanikio ya watoto wake. Na wao wenyewe wanawaza vipi watamlipa mama yao, maana vitu anavyowafanyia ni vya kitofauti. Yani wanashukuru sana, na wao wenyewe wakaendelea kujiproud na kuelezea jinsi ambavyo Zari ni mwanamke ambaye anastahili kabisa kuwa na mwanaume ambaye pia anamjali, na kueleza kabisa kwa baba yao hakukosea kumchagua huyo mdada Zari the Boss Lady kuwa mama wa watoto wale. Amekuwa mama yao kuanzia baba yao ameondoka, amewajali na kuwapa kila kitu, hajawahi kuwatesa, hajawahi kuwafanyia nini. Yaani wanaishi na mama, utafikiri wanaishi pia na baba, lakini baba hayupo, yuko nao tu kiroho, lakini kimwili bana alishatangulia. Lakini wanamfeel kwa sababu mama yao anawalea vizuri, hajawahi kuwatesa na hawapi kabisa ile nafasi ya kumkumbuka baba yao. Yaani mtu unakuta unawalea watoto mpaka wanasema da, laiti tu angekuwepo baba. Lakini yeye mdada Zari the Boss Lady anahakikisha kabisa amekaa na wale watoto vizuri, ili wasipate ile nafasi ya kuendelea kumkumbuka baba yao, yani kwa sababu itawafanya wao wapo wajisikie vibaya sana. Hiyo ndio story ambayo mimi nimekudondoshea inayomuhusu mtoto wa mwanadada mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi ya Uganda, na pia ni mlezi wa watoto watano, wawili wakitoka kwa mkaka Diamondplatnum na watatu aliweza kuwapata akiwa na mume wake Ivan ambaye sasa hivi ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo akaandika hayo hapo kutoa dukuduku la moyoni, jinsi anavyofeel kwa mama yake, jinsi mama yao ambavyo anawalea na kuwasupport kwa namna moja ama nyingine. Hawezi kumlipa mama yake chochote, yani kwa ujumla watoto wale hawawezi, lakini Wanamwombea kwa Mwenyezi Mungu tu aweze kumpatia mama yao maisha marefu ili baadaye aweze kuona mafanikio ya watoto wao. Na baadhi ya watu pia walifunguka na kuwasifia sana watoto. Akasema jamani, kweli message imekuwa so touch. Huyu anajulikana kama Nasal Aisha, anajiwakilisha hivyo katika akaunti ya Instagram, akaweza kusema jamani, this message is so touch. Mwingine anajulikana kama Ai Mazria anajiwakilisha hivyo akasema da, hadi chozi limenitoka. Mwingine anajulikana kama Mwanamka Saidi akazungumza akasema mashallah, message nzuri sana kutoka kwa mtoto kwenda kwa mama. Lil Kiss Bae, Mungu akubariki kwa upendo huo kwa mama yako, na sisi pia tunamwombea mama yako Zari the Boss Lady, Mungu ampe maisha marefu duniani. Amina. Akaweka kimoji cha kushukuru, alafu akasema happy birthday Zari, jamani tunakupenda malavu kama yote, vimoji vya mambo ni fire, alafu 100% jamani, jinsi ambavyo wanamkubali mdada Zari, na watu wengi pia walimuishi sana na kumtakia maisha marefu sana sana, kitu kilichofanya watu wafunguke katika komenti, na komenti ni nyingi sana, siwezi kudondoshea zote, lakini ni mmoja kati ya hii posti ambayo mtoto wake Lil Kibae aliweza kuiandika na kuelezea jinsi ambavyo anamfeel mama yake, jinsi wanavyompenda mama jamani, na kutamani mama asiondoke, aendelee kubaki nayo. Hii ndio habari ya mjini sasa hivi. Drop comment yako, zungumzie kuhusiana na hii story nilokudondoshea. Kumbe Diamondplatnum bana atajutia sana, alimpoteza mwanamke angekuwa mzuri sana katika maisha yake na angeendelea kumfanya yeye adamshi kinomanoma na aendelee kutisha, lakini silolijua pia ni sawa na usiku wa giza, na siku zote kinachong'aa kwa nje inaweza ikawa kwa ndani ni kibovu sana. Hiyo ndio story na huo ndio uhalisia wa mdada Zari the Boss Lady. Tumeupokea kutoka kwa mtoto wake kabisa Lali Lilki, ambaye ameweza kufunguka hayo na kuandika jinsi mama yake alivyo kiuhalisia, anavyowapenda, anavyowalea. Hawajawahi yani kuregret ya hawajawahi kuregret kumpata mama kama huyo hapo mdada Zari the Boss Lady. We mwenyewe unaonaje upendo ambao mwanadada huyu anao, si kwa jamii tu ambayo inamzunguka, hata katika familia yake anafanya vizuri zaidi na kuwapenda watoto wake. Nani kama mama? Hakuna. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, endelea kutembea na sisi. Kesho nayo pia ni siku eh. Bye bye.